Kwa huu mwaka wa 2023 benki ya NMB inatoa mizinga 500 ya kisasa. Tunategemea kuitoa katika mikoa mitatu ambayo ni mkoa wa Morogoro, na katika mkoa wa Morogoro tutatoa katika wilaya ya Gairo na wilaya ya Kilombero ambapo tutatoa mizinga 200. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili litaanza leo na tunakuomba wewe pamoja na uongozi uliokuja nao utatusaidia katika kukabidhi mizinga hiyo kwa vikundi ambavyo vimejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ufugaji wa nyuki unakuwa ni wa uendelevu, na benki ya NMB iko tayari kuendelea kusapoti vikundi hivyo, sio tu kwa kutoa mizinga, bali nitake kuambia tu kwamba benki ya NMB kwa itafanya kazi kwa karibu sana na TFS kuhakikisha basi vile vikundi 17 ambao vina washiriki zaidi ya 300 watapata elimu ya kifedha, elimu ya ufugaji nyuki na elimu ya uvunaji wa nyuki, ili basi hata lile zao la asali watakalolivuna liwe katika kiwango cha ubora wa kimataifa, kwa maana najua kwamba serikali tunakoenda sasa hivi sio tu kwa ajili ya kuuza asali nchini, bali vile vile kwa ajili ya kupeleka nje ya nchi.
Serikali imewekeza zaidi ya bilioni 2 kwenye viwanda ambavyo vinachakata vifungashio vya mazao ya nyuki, na bahati nzuri katika fedha hizo, katika baadhi ya maeneo programu hii ya kupeleka mizinga mtakutana nao. Kwa mfano nafikiri Tabora mtahusika nako, tayari kuna viwanda na kuna chuo chetu pale. Mheshimiwa Rais wetu hivi karibuni, pamoja na juhudi hizi zote, hivi karibuni Mheshimiwa Rais wetu amefanya uamuzi mgumu wa kimkakati na wa kihistoria. Mnafahamu tuna program kubwa kwenye sekta ya kilimo na mifugo inaitwa BBT, Building a Better Tomorrow, kuwajengea wananchi wetu kesho iliyo bora. Programu hii ilianza kwenye kilimo, ikaongeza aspect fulani za mifugo, lakini kwa taarifa yenu Mheshimiwa Rais ameamua zao la asali nalo liingie kwenye programu hii kubwa ya kitaifa ya BBT. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sekta hii ilikuwa inaitwa sekta ndogo inaenda kuwa sekta kubwa sana. Kama kuna wakati wa kutumia fursa hiyo ya kuwekeza kwenye eneo la nyuki na asali ni sasa.
NMB, achia shoka.
NMB Bank, karibu yako.